Karibu Love Life Academy, naitwa Johannes John. Na leo nilitaka tusome jambo moja au tudiscuss jambo moja. Hivi nikuulize swali. Unapomwona mwanamke fulani au mwanaume fulani ukahisi kumpenda, ni kitu gani cha kwanza ambacho huwa unakifanya? Bila shaka watu wengi, unapomwona mwanamke fulani au mwanaume fulani, yeye unakuta kama akili imeshachanganyikiwa juu ya yule mtu kwa sababu ya jinsi alivyo, jinsi anavyotembea au muonekano wake, cheo chake, kazi yake, biashara yake, huduma yake. Kwa unajikuta moja kwa moja umeshatengeneza mazingira ya kumpenda, kuvutiwa naye, kumtamani, kumhitaji kwenye maisha. Sasa kwenye ile ile process unajikuta sasa nguvu yako kubwa inamwendea yeye. Inawezekana alianza taratibu akakutokea au wewe ukamapproach. Sasa ile reaction ya maana ikaja kwamba sasa umeanza kumuelewa wewe. Kumbe ukatengeneza mindset ndani ya akili yako kwamba mtu fulani ni mzuri, mtu fulani ni bora, mtu fulani ana kile kitu unachokihitaji. Kwa ukishatengeneza hayo mazingira, ina maana unaanza moja kwa moja kuinvest kwa yule mtu. Yaani utashangaa kama ni simu utaanza kupiga sana, kama ni message unaanza kupiga sana, kama ni lawama muda mwingine hata kumlaumu, kwa nini unafanyia hivi, kwa nini umekuwa hivi? Lakini hayo yote ni kwa sababu umejenga picha ndani yako kwamba mtu fulani ni bora, mtu fulani ana thamani, mtu fulani nimevutiwa naye, mtu fulani nimempenda. Kwa sasa ile internal dialogue, ile sauti yako ya kichwani mwako ambayo imekudirect na kukwambia kwamba mtu fulani ana ubora fulani au mtu fulani ni mzuri fulani, kwa hiyo unajikuta umeshaanza kuinvest. Sasa yawezekana unajiuliza maswali, je, nifanyeje? Nimesha invest kwa huyo mtu, Nifanyeje? Au mtu nimeshamuona, nimeshampenda, nifanyeje? Kwanza kabisa tengeneza upya stori yako ndani ya kichwa. Kwa sababu kitu chochote cha thamani lazima kiwe na mvuto, yani kivutie. Kitu chochote cha thamani hakipaswi kufukuzia, bali inabidi kifukuziwe. Kitu chochote cha thamani kinatengeneza mipaka ya kurudi nyuma na kutochukua maamuzi ya haraka kuinvest sehemu ambako hakijapata uhakika. Lakini pia hata kama ukienda ukainvest kidogo alafu ukaona return yake ni ndogo, kwamba haupati ile return kulingana na ile investment au ule uwekezaji unaoweka, huko jua hakufai. Kwa sababu siku zote kwenye maisha hatui na kitu au hatupendi, hatui na furaha kwenye maisha kwa jinsi sisi tunavyohitaji kitu. Hapana, tunakuwa na furaha kwenye maisha kwa jinsi kitu kile kinavyotutreat au kinavyotufanya sisi tujisikie. Ni kweli wewe unaweza ukione ni kitu fulani kiko vizuri, ni mwanaume fulani au mwanamke fulani yuko vizuri, ni handsome, ni beautiful, au inawezekana ana umbo zuri, ana kazi nzuri, ana cheo kizuri, ni maarufu. Sasa ujikute unatumia ile force na nguvu ya kumbebesha ile thamani na kuanza kuinvest kwake na kupigana kwamba nisije nikakipoteza. Lakini kile unashangaa una invest sana ili usimpoteze, lakini yeye anavyokuchukulia ni tofauti kabisa. Utashangaa labda anakudharau, anakupuuza, anakuchukulia wa kawaida, hakutunzii ile thamani yako. Muda mwingine yuko tayari kukupuuza, yuko tayari kufanya vitu ambavyo muda mwingine ukijiuliza si kitu, haoni kitu ubora ndani yako, haoni kitu thamani ndani yako, haoni kitu. Sasa mazingira ya hivyo haupaswi kuzidi kuinvest pale. Unachotakiwa wewe ni kurudi nyuma, yani ni kurudi ile story ambayo ulikuwa umeijenga juu ya picha halisi ya ubora ya yule mtu, unairudia, unaanza kucancel, unaona sifa hizi hazinifai, alafu kinachofuata pale moja kwa moja unapunguza kuinvest pale. Ukishafanya hivyo, na maana yule jamaa au huyo mwanamke ataanza kustuka, aseme ina maana nini kinaendelea? Mbona mtu fulani alikuja kwa speed lakini sasa amepungua? Kumbe ni nguvu yako imerudi kwako, hivyo hautokuja kuteseka kwenye mahusiano. Naitwa Apostle Johaness John. Napenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.